Wiki hii hapa nilipita kwenye Insta story ya my brother legendary Prince Dully Sykes, brother man Brake. Au vipi? Na moja kati ya kitu ambacho alikuwa amekiandika, alisema kwamba hivi nchi yetu inakuaga wapi kwenye kuutangaza mlima Kilimanjaro? Umeona?
Yeah, I saw that.
70% ya watu nchi mbalimbali wanajua mlima upo Kenya. Sawa? Akaeka kimoja kwa kucheka afu akasema da, sijui tunakwama wapi mpaka Kiswahili wanajua kinatokea Kenya. Umeona bana? Sasa mimi nikaona sio mbaya, my brother Prince Dully Sykes, brother man Broke. Huyu hapa anatuambia kwa kirefu alikuwa na maana gani kusema hivi na kitu gani alikiona mpaka kuamua kuandika kitu kama hiki.
Nimeposti kuhusiana na mlima wa Kilimanjaro. Mara nyingi naona mlima wetu kama tulivyoambiwa mlima wa kwetu, lakini nimeona kuna vitabu kutoka nje kuna kitabu kinaitwa Kenya, umekiona cha kama animation fulani hivi. Hicho kitabu kimeandikwa Kenya, lakini kimechorwa mlima wa Kilimanjaro nyuma. Lakini pia hata kwenye zile animation za Madagascar kitu kama hicho, kuona kama umefika Afrika lakini umefika Kenya, unaonekana mlima wa Kilimanjaro. Unaona yani ile Kenya ndio umefika mlima wa Kilimanjaro. Mara nyingi hata nje watu wakienda nje, kina Bongozozo, kama nimeona juzi ameenda kuhoji watu wale wazungu, wanasema kwamba mlima wa Kilimanjaro upo Kenya. Na vitu hivi vimeshatokea sana. Sio kama serikali yetu haijui, inajua kabisa kwamba Wakenya wameutangaza vyema mlima wa Kilimanjaro, lakini mbona hawaingilii kati? Au kuna kitu hapa katikati wanatuficha eh? Kwa hiyo tunataka tujue huu mlima uko wapi, upo Kenya, upo huku kwetu? Nataka kujua hivyo kwa sababu Farujoni kapotea kidogo tu. Ule Farujoni alifanywa promotion ya kutafutwa na kurudishwa. Ule Farujoni dunia nzima wamemtambua kama Farujoni ametokea Tanzania. Wanashindwa nini kufanya ile Kilimanjaro? Au kuna siri ndani wanatuficha? Kwa hiyo serikali iangalie hili, kama wanaweza kwenye wizara zingine kufuatilia vitu na vitu vikaonekana vya kwetu. Kwa nini huu mlima unauangalia hivi? Kwa nini Kiswahili kinaonekana cha Wakenya? Kwa nini mlima unaonekana wa Wakenya? Sisemi hivi kwa kubagua, labda nabagua, no, lakini kutokana tumezaliwa, kama mimi nimezaliwa, nimeambiwa mlima, nimesoma shule ya msingi, walimu waliniambia kwamba mlima wa Kilimanjaro upo upande wetu. Sawa. Sasa kwa nini nchi yetu isipigane kama wanavyopigana kwenye taasisi zingine, wizara zingine? Mziki mtu akiimba nani tu, akiimba matusi tayari inakuwa ni kesi kubwa, na kweli nyimbo zinafungiwa, na basi wapigane na kwenye masuala kama hayo. Pia tunataka kujivunia na cha kwetu kama mlima wetu, basi tujivunie mlima wa Kilimanjaro ni mlima wa kwetu wa Tanzania. Sisi tunataka tujue hivyo kwa sababu 70% ya watu wageni duniani wanajua mlima wa Kilimanjaro upo Kenya. 30% tu ndo wanaotambua mlima wa Kilimanjaro upo Tanzania. Maana mara nyingi nishaona, sababu vitu kama vitabu kuchapishwa na kuuzwa duniani tayari hii inaonyesha jinsi gani watu wameamini kwamba mlima upo kule. Na nishai kusikia kuna wakati, sijui kama ni kweli ama sio kweli, ile ya Michael Jackson, nakupenda pia nakutaka pia mpenzi wewe, nasikia wanalipo wa Kenya, wakati Kiswahili kimetoka Tanzania. Kwa mimi kukua kwangu najua hivyo, lakini sijui, pengine sina nachoelewa, naopoka tu naongea, lakini naongea hivyo kwa uchungu kwa sababu mimi ni Mtanzania, siwezi kukubali upande wetu, sehemu yetu ichukuliwe na watu ambao najua si chao. Ni sawa sawa unakuwa na kiwanja alafu mtu anakuja na kimega kiwanja chako, bado anasema ile sehemu ni ya kwake. Ni kweli atakuwa amekudhulumu. Kwa hiyo kwa nini tudhulumiwe?
Mimi nimemwelewa alichokisema Dully Sykes, lakini nadhani ni vitu ambavyo vilikuwa havijawekewa mikakati mwanzo, lakini tunashukuru serikali ya awamu ya sita kupitia Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuja na Royal Tour.
Kabisa.
Yes.
Anapambana mama.
Tumeona, umeona eh?
Mama anapambana.
Amekuja na Royal Tour, anapambana, amekuja na Royal Tour, na lengo na dhumuni la Royal Tour ni kuonyesha vivutio vyetu ambavyo vinapatikana Tanzania na kuvitangaza pia
Yeah. Na kutangaza, exactly.
Yes.
international. Na kama ulipata nafasi ya kuangalia filamu ya Royal Tour, kuna scene ambayo Peter Berg pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, walikuwa wako kwenye helicopter wanaozunguka mlima Kilimanjaro.
Mlima Kilimanjaro.
So nadhani serikali imeliona hili, Mheshimiwa kakangu Dully Sykes, serikali imeliona hili na imelifanyia kazi, na tayari hatua za mwanzo tumeshaziona. Mama ameupiga mwingi, ameanza na Royal Tour, na lengo ni kutangaza vivutio vyetu ambavyo vinapatikana Tanzania. Sasa mimi nadhani nitoe wito pia kwa wasanii, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana, wanapendwa, wana followers kwenye mitandao, watu wanawatazama. So nadhani ni vyema pia kuungana na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuhakikisha sasa kwamba tunaweka nguvu kwenye kutangaza vivutio ambavyo vinapatikana kwenye nchi yetu, kutangaza mambo ambayo yanapatikana kwenye nchi yetu, ili hao ambao wanajua sasa kwamba Kiswahili kinapatikana Kenya waelewe sasa kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inatokea Tanzania.
Yes.
Wale ambao wanajua kwamba mlima Kilimanjaro unapatikana nchini Kenya waelewe sasa kwamba mlima Kilimanjaro unapatikana nchini Tanzania. So kakangu Dully Sykes, napenda na wewe uwe moja kati ya ambassadors, mabalozi wazuri wa kutangaza vivutio vyetu ambavyo vinapatikana Tanzania.
Mabalozi wazuri. Yeah.
Nadhani huu utakuwa ni mwanzo mzuri.
Yani.
Fresh Weekend.